Mheshimiwa Spika, kuna sintofahamu kubwa kwa majirani zetu klabu ya Simba Sports Club. Kwanza kabisa wamekosa makombe yote makubwa ya ligi. Kocha wao Benchika ameondoka, wachezaji wao pendwa akiwemo Chama maarufu Mwamba Osaka wameondoka kwa mafungu kwenda pre-season huko Misri. Hawana fedha ya usajili hadi sasa, wanasajili wachezaji kutoka daraja ya kwanza. Msimu huu wanaenda kushiriki kombe la Luza. Hii timu inaweza isilete timu kwenye mechi ya ngao ya jamii. Je, serikali ina mkakati gani ya kuwasaidia ndugu zetu ili wasishuke daraja? Maana wana kila dalili za kwamba inawezekana tusione ligi kuu msimu ujao. Asante.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni nderemo, faraja, furaha pia, lakini pia shamra shamra kwa wazazi, lakini pia wanafunzi, walimu na wageni ambao wamehudhuria kwenye juma la elimu ambalo limefanyika katika halmashauri ya mji Newala katika mkoa huu wa Mtwara. Tukiona pia wanafunzi wa St Mary's wakiwa wanapatikana pale Newala wakiwa wamejigeuza sasa mithili ya kile ambacho kinafanywa pale bungeni na wabunge na kuulizana maswali na kupata majibu pia kwa wale ambao wanatakiwa kutoa majibu hayo. Sasa leo imekuwa kali zaidi kwa sababu wanafunzi hao wameamua kuivaa timu ya Simba Sports Club. Tumeona mheshimiwa mbunge feki huyo akivaa timu ya Simba Sports Club na kujaribu kuuliza maswali mbalimbali kwamba vipi tena Chama ameondoka, baadhi ya watu hawapo, nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya kuweza kuinusuru timu ya Simba Sports Club, kitu ambacho kimemvunja mbavu Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Kazi Maalum na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Newala, Newala mjini pale, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, mbavu hana, amecheka mpaka basi. Sasa tukasikilize majibu ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo, anasemaje, nini ambacho kitafanyika kwa ajili ya kuweza kuwanusuru Simba Sports Club isishuke daraja. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Tafadhali tukasikilize majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, serikali inatambua klabu ya Simba, klabu kubwa ambayo imefanya kazi kubwa ya kuitangaza Tanzania katika mashindano mbalimbali ya klabu bingwa. Huu ni wakati wa mpito kwao. Niwaombe kama kuna changamoto ndani ya klabu au migogoro wakae chini na kuyamaliza. Na changamoto zikizidi wapeleke kwenye Baraza la Michezo Taifa BMT. Naamini kwa sasa wametulia na wameamua kujenga timu yao. Niwaombe wanachama na mashabiki wa Simba waamini viongozi wao, wawe watulivu na waangaze viongozi wao kujenga Simba yao. Asante.
Nimefurahi kuona watoto. Najua watoto tunayofanya wakubwa huwa wanatuangalia. Hivi wale wabunge wa leo kuna mtu tuna mashaka naye pale? Muuliza swali kauliza kwa uhakika, aliyejibu swali amejibu kwa uhakika, spika ndo sisemi. Safari moja nikiwa waziri wa utamaduni, basi nilikwenda Dar es Salaam, mjukuu wangu mmoja nilipoona, shikamoo babu, barabara. Babu, nimekuona kifungu hicho kinafikiwa. Nikamuuliza umemsikia nani? Akasema si ninachofanya kila siku Dodoma. Kumbe tunapitisha mafungu kule, kifungu hiki kinafikiwa. Mdogo ana miaka 4 tu wakati ule, kumbe alikuwa anaangalia.